Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tushindane nasi hata wakiungana, matusi kututukana. Magufuli baba lao, CCM chama lao. Arusha oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, makamisa wetu wawili, kamisa wa mkoa wa Arusha, kamisa wa mkoa wa Kilimanjaro, wakuu wetu wa mikoa hawa, wakuu wetu wa wilaya ambao wako hapa wa mikoa yetu miwili ya Arusha na Kilimanjaro, viongozi wetu na watendaji wa chama na serikali, ndugu wananchi, wana CCM, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mmetisha sana watu wa Arusha. Nataka kusema maneno machache. Bwana, wewe dereva wa treni, hebu piga honi kidogo. Sasa piga kelele kwa Magufuli wewe. Ndugu mwenyekiti, sisi tunasema tunaonesha vitendo na sio maneno. Rais Magufuli ametufundisha kuonesha vitendo na sio, lakini ninyi mnafahamu wako watu baadhi miongoni mwetu wana macho lakini wana masikio lakini ingekuwa simu wana data lakini wamezima. Ndani ya miaka mitano, niseme nisiseme, ndani ya miaka mitano Rais Magufuli amevunja rekodi, ameandika historia. Na nitasema maneno machache kwa ushahidi. Moja, sisi kukusanyika hapa inaitwa bumper to bumper, bega kwa bega hapa, ni uthibitisho tosha kwamba ndugu yetu Magufuli ametuongoza kushinda vita ya kidunia. Imewasumbua wakubwa wa ulimwengu, lakini hapa Tanzania tumeishinda kwa kishindo. Hapa majirani zetu Kenya, hapa mpaka leo, mpaka saa hizi kila mtu yuko na barakoa namna hii. Angalia watu hapa, mtazame jirani yako, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Hebu mpigie Mungu wa mbinguni makofi kwa shukurani. Hebu mpigie makofi Magufuli kwa kujiamini na kumwamini Mungu. Sasa niseme nisiseme, kama Magufuli hata korona imekula kona. Sembuse hawa ndugu zangu hawa miaka 30 reli hii imekufa. Yaani mzee Nyerere kaondoka, akaja mzee Mwinyi mwaka 89 reli hapa treni mwaka 89. Maana yake ameondoka mzee Mwinyi, hamna. Amekuja mzee Mkapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, hamna. Amekuja mzee Kikwete, amekuja jembe chuma cha pua, treni ya umeme hapana chezea. Chombo kimefika kijafika, kimefika kijafika. Sasa kama miaka mitano treni imefika Arusha, na nikwambie mpango wetu. Dereva piga honi mara moja. Nasema wayo wayo wayo. Nataka niseme jambo moja, nilonge nisilonge. Ndani ya miaka mitano Rais Magufuli kafanya mambo hayakuwezekana tangu Mwalimu aondoke. Ndani ya miaka mitano nchi hii hapa Arusha, nyinyi mashahidi, Maji ilikuwa tatizo. Leo tuna mradi wa bilioni 500 na nimekuja mabomba yanaendelea kutandikwa mpaka huko. Nani kama Magufuli? Ila hapa Arusha tuambiane ukweli, maana mimi ni mlezi wa mkoa huu wa Chama cha Mapinduzi. Tatizo mlikosea connection ya waya mlikosea hapa. Mmenisoma mjanisoma? Connection hapa ilikuwa tatizo. Hapa tunataka mtu ambaye simu yake moja mzee baba anasikia. Hapa hatutaki mtu wa kupiga porojo na maneno. Huu mji wa kimataifa, huu mji wa kibiashara, tunataka mtu msomi anatambua changamoto zetu. Akipiga simu yake moja, mzee baba Magufuli anateremsha mambo hapa. Tunachosema, tunapenda siasa za ushindani na demokrasia ya vyama vingi, lakini inapokuja kwenye maendeleo, ndugu zangu, asikwambie mtu, asikudanganye mtu, ni chama chetu cha Mapinduzi peke yake. Hili treni la abiria linakuja hapa, hiyo ya mizigo imekwisha kufika hapa, ndege 11, maji kama yote, shule nyinyi mashahidi, vituo vya afya zaidi ya 1000, wakina mama, dada zetu, mashangazi, huduma za afya, kujifungua kama kote. Lakini yuko ndugu yangu mmoja alipata matatizo, tukalaani, tukamwombea kwa Mungu nyumbani, amekaa miaka 3 hivi, amerudi hata haulizi, jamani kulikoni? Anaanza kuzungumza mambo asiyoyajua. Amekuja anauliza, kwani mbona mabwawa yako tangu zamani? Nataka nimjibu kidogo leo. Nimjibu au nisimjibu? Nimjibu au nisimjibu? Nataka kumwambia wakati Rais Magufuli anaingia hapa, umeme ulikuwa sio wa uhakika, unakatika katika muda wote. Nataka nimwambie wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2000 tu. Leo hii ndani ya miaka 5 vijiji vyenye umeme nchi nzima ni 10,000 na tumebakisha buku 2 ngoma tumalize. Nataka nimwambie ya kwamba wakati Magufuli anaingia madarakani, mabwawa yale ya kuzalisha umeme walikuwa wanazingua na kuyachakachua. Leo tunajenga bwawa kubwa Afrika Mashariki, Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere, na litatoa umeme kwa ziada na mwingine tutauza. Haijapata kutokea toka Mzee Nyerere. Nataka mnipelekee salamu, aelewe nchi hii sio ya maigizo. Kama ni maigizo, tumpeleke Kaole kwenye jumba la sanaa. Hawa wana kitu gani hawa? Wamekaa miaka 25 hata ofisi makao makuu hakuna, mmepanga mpaka leo. Nini bwana? Niendelee au nisiendelee? Ng'ara maendeleo, ng'ara. Ng'ara Magufuli, ng'ara. CCM oye! Na nataka niseme kwa uchache, kwa sababu jamaa mtu mwingi wa tantalila nyingi hapa, ndio maana mmekosa maendeleo muda mrefu, lakini sisi tukaingia wazee wa chama tukatoa maendeleo hapa. Tumemletea kidume hapa, achomoi yule, achomoi, mwambie achomoi, achomoi. Na nataka mshauri, nataka wangapi wanajitolea kunipelekea salamu kwake? Punga mkono hivi. Aha. Mkamwambie ile kazi ya zamani asithubutu kurudia. Ile kazi ya zamani asithubutu. Asifikiri kipindi hiki ni kama zamani. Sasa hivi sisi tunamsihi aanze biashara ndogo ndogo hizi, tutamsaidia mkopo.
Lakini mzaha wa maendeleo kwa watu wa Arusha Mzaha wa maendeleo kwa watu wa Arusha ume. Haiwezekani wewe unafanya mkutano wa hadhara unakwenda kusimulia watu, oh, unajua maisha ya jela kule, jela, oh, jela, jela kubaya, jela ni mateso. Tulikutuma ukosee kwenda jela, basi angetuambia yote aliyojifunza. Oh, jela, jela kubaya, jela ni mateso. Yule kuna mambo yule hajasema kule alipata. CCM oye! Leo tumekuja kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM, kuhakikisha ya kwamba hiki chuma kinafika Arusha mchana kweupe na wananchi mmekipokea. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini neno la mwisho, rai yangu kwenu, kesho kutwa kampeni zitaanza, tukailinde amani yetu, tukaitetee amani yetu, tukashikamane wamoja kama taifa la Tanzania. Asikudanganye mtu kwamba oh, damu itamwagika. Mawe, jaribu kumwaga mkojo tukufundishe adabu. Ng'ara CCM, ng'ara. Ombi langu la mwisho, tumpatie ndugu Magufuli kijana ambaye ataweza kumsaidia hapa moja kwa moja, ambaye atashirikiana na uongozi wa chama, mkoa na serikali kuleta maendeleo haraka kwa watu wa Arusha. Muda ukifika tutakuja kuwaomba, lakini hebu nijue jamani, mmenielewa au hamjanielewa? Wale wamenielewa, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Nipelekeni salamu, asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.